Alikuwa akivitumia na alikuwa anafahamu kwamba baba yao ni mshirikina, lakini badala yake alipofariki ilazimika kila mmoja aweze kurithi kimoja. Lakini baada ya kurithi vitu vilikuwa vikienda kuwatesa watu wao, familia ikaenda, watoto wakaenda kufa, familia inakufa. Lakini ashukuriwe Mungu, wao kwa wao, kuna mtu alipata habari za mahali hapa akasema, kwa nini mnagombana? Kwa nini mnapigana? Kwa nini nafika mahali hamuelewani? Ikiwa mnatafuta mchawi ni nani hamjui? Huyo akiulizwa ulipewa fimbo, sasa sikupewa. Ulipewa kitu gani? Sasa sikupewa. Ulipewa, kila mtu anakataa. Wanauliza ule uchawi mkubwa baba ambao ilikuwa ni fimbo, nani alichukua? Kila mtu anakataa. Lakini vifo vikawa vinaendelea. Lakini ulipokuja hapa mkutano, mlikuwa mashahidi wote mliokuwepo hapa siku hiyo, kila mtu alikataa kabisa, hakuna hata mmoja aliyeweza kukubali. Lakini Mungu alinipa ufunuo wa Roho akasema, kanao waeleze kila mtu mahali alipoweka ule uchawi na vile vitu alivyonavyo akavitoe. Niliwaeleza na kuwaeleza vilipo, wakakiri wanavyo, japo alikataa, lakini Mungu akayafunua, wakasema wanavyo, wakasema watavileta. Leo wamevileta kwa hiari. Kwa leo nitachoma moto. Amina mkutano. Leo nitachoma moto. Na iliyomaliza sana watu ni hii fimbo. Hii fimbo ndio iliyomaliza sana watu. Ngoja niwasaidie. Musa alikuwa na fimbo ambayo alikuwa akiitumia kufanya miujiza mikubwa. Kwa hiyo Ibilisi naye aliiba ufunuo ule wa Mungu kwa Musa. Kila mganga au kila mchawi ana fimbo. Mganga yote mfuatilie, hata kama atembelea na fimbo ambayo huwa inakuwa ndio yenye maagano ya uganga wake. Kwa uchawi huyu baba wote ulikuwa kwenye hii fimbo. Na hii fimbo alipokufa alirithi mtoto, uchawi alipewa mtoto mkubwa. Huyo mtoto mkubwa alipokufa naye akamrithisha mdogo wake ambaye amemfuata, ni mkubwa kwenye familia. Na yeye anakiri kwamba na yeye alikuwa amejipanga akifa au akifikia umri.